Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Karibu binti na mwana wa mama Afrika. Mimi ni mwalimu wako wa siku zote Mulangira, yani mwana wa ufalme au Prince Katega wa pili. Mimi ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Nataka Waafrika fikra yetu ibadilike, tuanze kuwaza sawasawa na kama Mungu alivyotutaka tuwe. Sasa hivi kwa miaka mingi tu Afrika tunawaza kwa kutegemea mkoloni anavyotaka tuwaze. Tunawaza kwamba sisi hatuwezi, kila jambo tunamtegemea mzungu. Leo nataka tuongee, huu ni mwezi Januari, tunasema mwezi Januari mwaka 2021. Ingawa naye hatukubali naye mambo ya 21. Kwa nini? Wakati sisi tumeishi hapa miaka zaidi ya milioni 3, almost 4 million years. Kwa nini tunaacha kuhesabu? Ni kwa sababu mzungu hataki tuendelee kuhesabu kutoka nyuma, kwa sababu nyuma yeye alikuwa si chochote. Yeah. Kwa hiyo akaona tuanze upya. Haya ndio tunasema mwaka 2022. Yeah. Lakini natakiwa iwe miaka milioni 4 na 2022. Jambo kama hilo. Okay. Tunasema mwezi Januari ni mwezi wa kwanza wa mwaka. Na nimeona hii niseme mapema tukiwa bado tuko hii tunaita mwezi wa kwanza. Huu ni mwezi wa kwanza wa nini? Nini kimeanza Januari? Sio kweli. Ndio kama tunaishi uongo. Mwaka hauanzi kipindi hiki. Haya sio majira ya mwaka kuanza. Mwaka unavyokwenda ni majira. Majira haya sio sahihi kuyaita eti kuna mabadiliko ya mwaka yameanza. Mwaka, majira yanaanza mwezi wa tatu. Huu tunaoita mwezi wa tatu, March, ndipo majira yanabadilika. Tunaanza. Wachina wako vizuri, wao wanasherehekea mwaka mwezi wa tatu, sisi tunasherehekea Januari. Disemba 31 mwaka umeisha. Hakuna. Nitakupa ushahidi. Akasema da, sasa Prince Katega wa pili na ameanza mambo yake. Kama umewahi kunisikia kwenye groups mbalimbali, nimewahi kuyasema, lakini sijatoa official video about this. Na leo ndio natoa. Mimi Mungu aliniandaa akanipeleka seminari, nikajifunza Kilatini. Yaani nilichofaidi huko seminari ni Kilatini tu. Mambo mengine naona yalikuwa mambo ya kawaida tu. Kwa hiyo nimesoma Kilatini miaka 5. Nitakuonyesha ushahidi kwamba Januari sio mwanzo wa mwaka na Disemba sio mwisho wa mwaka. Kwa hiyo nenda nami nikuonyeshe namna, kwa sababu hii kalenda tunaitumia ni Gregorian calendar, ni kalenda ya Mrumi. Sasa Warumi wa kale walikuwa wakiongea Kilatini, ndio lugha yao. Sasa hebu sikia wanavyohesabu kwenye Kilatini. Nitahesabu nikishika na vidole ili uone tunavyokwenda. Wao wanasema unus, yani kama moja. Unus, duo, tres, quattro, quinquo, sex, sept, oct, novem, dece. Sex, sept. So, kwa sept ni September. 7. Oct ni 8. Kwa hiyo Oktoba ni 8, sio 10. Novem ni 9. Kwa hiyo November ni mwezi wa 9. Decem ni 10. Kwa hiyo December ni mwezi wa 10. Unaona? Kwa hiyo kama Desemba ni mwezi wa 10, ina maana Januari ni mwezi wa 11. Februari ni mwezi wa 12. Kwa hiyo March ndio mwezi wa kwanza. Yaani hiyo haitaki ubishi, unahitaji kwenda hata sekondari. Unahitaji kujua tu Kilatini ambacho nimekupatia leo. Kwa hivyo unatudanganya ili tuanze kuweka maazimio ya mwaka mpya, tunasherehekea wakati mbingu haziko pamoja nasi. Ni kama unafanya biashara, unafungua duka saa 8 usiku. Alafu unaanza kulaumu Mungu, mbona wateja hawaji? Hakujapambazuka, hakujakucha. Ya? Kwa hivyo ndio maana nasema tuanze kuweka fikra yetu sawa sawa. Tusienda tu na mkumbo. Kwa hivyo mambo yako hivyo. Hilo niliona niliseme leo ili tujue kwamba wazungu wametutawala katika kila kitu. Kwa hiyo lazima tuamke. Ndio maana nasema amka mwana na binti wa Mama Afrika. Sasa kumepambazuka. Kumepambazukaje? Ya. Tukiangalia kwenye Galactic Time ni siku mpya inaanza. Miaka 2500 ikipita, Kwenye mzunguko wa galaxies kuna jambo kubwa lazima litokee. Na sasa hivi ni miaka 2500 imepita tangu tulianza kuvamiwa Afrika. Persians ndio walikuwa wa kwanza kutuvamia. Ya? Wakavamia kule Misri 500 BC au BCE. Leo ni miaka 2500. Kwa hiyo sasa hii ni new age. Ni nyakati mpya, ni new day. Ya? Tumemaliza ile Piscean age. Sababu kipindi cha Yesu kwa kita ni Piscean age, Pisces, alama ya samaki. Ndio maana kama unafuatilia zamani wa Kristo walikuwa wakitumia alama ya samaki. Na ndio maana hata kwenye Injili kuna mambo mengi yanatumika kwa wavuvi, Yesu anaonekana yuko baharini au ziwani. Sasa ile age imepita. Tuko Aquarian age. Huu ni wakati Aquarian age, alama yake ni maji. Maji yako huru. Ya? Kwa hivyo tuko Aquarian age. Kwa twende na age, twende na wakati. Tusirudi nyuma. Huu ni wakati wa kuhoji, wa kuuliza maswali na kuhoji majibu. Kwa nini iko hivi? Kwa nini mnatuambia Disemba ndio mwisho wa ndio mwezi wa 12 wakati tumesikiliza Decem ni 10? Kwa hivyo nakuacha na jambo hili ulitafakari. Unajua knowledge is power. Na elimu haina mwisho. Usema mimi nimeshasoma chuo kikuu na degree 3. Kwenye vyuo wanachokupa pale wanakukaririsha mambo, hawaruhusu ujue kila kitu. Kwa hiyo mambo yote yako limited. Iko kwenye box huko. Kwa hiyo there is more to know that what is in the circumference of your awareness. Kuna mambo mengi huku. Kwa hiyo mzungu akikutayarisha shuleni anataka ili uendelee kuwa chini, hawezi kukuempower, kukupa elimu ya kuvuka. Sasa sisi ambao Mungu ametuandaa tufanye hivi, tukaenda kwenye elimu ambayo siyo ya mfumo, ndio tumepata kujua mambo haya. Kwa hivyo uende nami, tujitambue. Kwenye YouTube channel yangu hii naomba usubscribe na kushare kwa watu mbalimbali ili ujue mambo haya. Tuna kitabu kinaitwa Ukuu wa Mwafrika Uliofunikwa, yajue mambo 90 kati ya mengi muhimu ambayo wazungu hawataki ujue. Ya. Ukilipia kwenye nambari ya Tigo Pesa 0715 35 30 76, jina ni Katega, utapata kitabu hiki upate maarifa. Unajua hata watu wanaofuatilia maandiko ya Kikristo, sijui kwenye Korani kama ipo, lakini Biblia ambayo mimi am a scholar, ya? Inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa ujuzi, kwa kukosa knowledge. Okay, wanatumia neno maarifa, lakini kwa Kiingereza nasema my people perish for lack of knowledge. Knowledge, hajasema mna perish kwa kukosa faith. Hawaangamii kwa kukosa imani, ni kwa kukosa ujuzi, kukosa kujua. Kwa hivyo lazima ujue, tujifunze, lakini lazima tujifunzue. Yaani upakue ule uongo waliotufundisha ili uweze kujifunza upya. Kwa hiyo tulicho nacho ni utapia elimu. Wanasema kama malnutrition, so this is malknowledge. Elimu yetu haitoshi kutukwamua. Tunajifunza mambo tu waliotufahamisha basi. Kwa hivyo naomba sana tujiunge, hili ni jeshi kubwa, tuweze kufanya mapinduzi makubwa ya elimu, hata ya imani, yani ujuzi, namna yetu. Imagine sisi tunatumia dawa zinatoka Ulaya, wakati sisi tuna miti, tuna mizizi, tuna mafuta, tuna maji. Maji nayo yanatibu. Unaona watu wa Hindi wanaenda pale baharini, ushawahi kuona wanaingia kuogelea kwenye bahari? No, wanakaa pale, wanapata breeze. Maji unasema nayo, yana kumbukumbu, yanajua. Kwa hivyo ufuatane nasi tuweze kuendelea kukupa mafunzo, mafundisho ambayo yana tija, yanatuvusha, tuweze kujua mambo ambayo ni muhimu katika maisha yetu, yatukwamue. Sio tu watu wote mnaenda hospitali, tu wote mnakwenda hospitali, wakati sisi tumeishi bila hospitali miaka milioni 4. Hospitali imeanza kama miaka 130 tu iliyopita. Kwa hivyo magonjwa yote yanatibika. Wewe nitafute ugonjwa wowote tu, nitafute. Tunaye network ya matabibu wa nguvu wa miti, na wengine hawatumii miti, wengine wanatumia mawe tu. Kama hivyo mshaona nawapeleka tu kwenye maji kama Mtagata kule Karagwe kule Bukoba, Kagera, maji tu. Kuna miamba, kuna miti, mti mnene unakaa pale unapata vibrations, tetema tuli, static energy. Kwa hiyo miamba inatibu, mawe yanatibu, maji yanatibu, na wengine wanaongea tu na mbingu, anakutizama unapona.
Hao ndio matabibu wenyewe. Kwa haya tuna neno tunawaita, na nimesikia watu wa Bantu wengi wanatumia hilo neno mbandwa. Ndio manabii wa asili. Akikutizama anajua unaumwa nini na tatizo ni nini. Hebu nitafute, tutakusaidia. Tuna mambo mengi tu, hata mpango wa uzazi tunao, bila kuchoma njiti, bila kufanya chochote. Wewe nitafute tu, unafunga ushanga tu, mambo yamekwisha. Asante sana kwa kunisikiliza. Tuendelee kufuatilia vipindi vyetu hivi vya United Kingdoms of Africa. Hii ndio kusema lazima Afrika tujitambue, jitambue Afrika ndio solution ya maisha yetu Afrika. Tuache kuwa tegemezi wa wazungu ambao ni wababe au ni watawala wetu, colonizers and enslavers. Alafu tunaanza kuwasikiliza watuletee dawa, watuletee elimu, watufundishe. Haiwezekani. Na hata habari za Mungu hataka kuzitawala wao, eti wao watuambie Mungu anataka nini. Ala, kwani Mungu sisi tulikuwa tuongee naye? Come on. Basi tuendelee vizuri na vipindi hivi. Wakati mwingine tutaendelea.